Habari na hujambo, karibu sana katika dukuzi ya vichwa mbalimbali vya magazeti vilivyochomoza asubuhi ya leo kutokea nchini Tanzania, ikiwa ni Jumamosi ya tarehe 22 2024. Moja kwa moja na kamata gazeti Mwananchi mkononi mwangu kutazama kile kilichoandikwa hapa. Gazeti hili limeandika Padri asimamishwa mauaji ya Asimwe, askofu amzuia kutoa huduma za kichungaji, suala lake lishughulikiwe na vyombo vya sheria, kisha hatua nyingine kufuata. Mama wa marehemu atoa ombi. Habari imeandikwa katika kurasa ya 3 ya gazeti hili la Mwananchi asubuhi hii ya leo. Nondo 7 za wabunge za wasubili Mwigulu na Kitila. Wanauchumi wa uchambua muswada wa fedha 2024 2025. Takufahamu zaidi kuhusiana na hii habari, kamata gazeti Mwananchi, nenda katika kurasa ya 4. Habari imeandikwa hapo kwa undani zaidi. Mmiliki mabasi ya Sawaya matatani, kauli ya Majaliwa akimuaga Nzunda. Habari pia imeandikwa katika kurasa ya 2 ya gazeti hili la Mwananchi asubuhi hii ya leo. Na kamata gazeti lingine mkononi mwangu asubuhi hii ya leo, gazeti Nipashe. Gazeti hili limeandika maaskofu kiini chake hiki hapa. Ni kweli padri huyo wa jimbo Katoliki Bukoba tumemsimamisha kutoa huduma za kichungaji. Habari imeandikwa katika kurasa ya 2. Watu wawe wanyenyekevu na wenye hofu mbele ya Mungu ili kuwa na jamii bora. Askofu Alex Malasusa. Mauaji ya wenye albino, vitendo vya ushoga na ulawiti vinaanza kwenye familia. Haya ni maneno ya Daktari Fanueli Shekinyo. Takufahamu zaidi, kamata gazeti Nipashe, nenda katika kurasa ya 2. Habari imeandikwa hapo kwa undani zaidi. Sukari moto bungeni, wabunge wataka sheria ifumuliwe kubana vigogo. Mke adaiwa kumwagia maji ya moto mumewe. Utafiti utitili huu wa tozo ni hatari. Kufahamu zaidi, kamata gazeti Nipashe, nenda katika kurasa ya 4. Habari imeandikwa hapo. Daktari adaiwa kugushi nyaraka bima ya maisha ya marehemu wa rafiki yake. Fisi au wa mtoto mgongoni mwa mama. Habari imeandikwa katika kurasa ya 7 ya gazeti hili la Nipashe. Putin aonya Korea itajuta ikiipa silaha Ukraini. Cha kufahamu zaidi, kamata gazeti Nipashe. Habari hii imeandikwa katika kurasa ya 17 hapo. Za kufahamu zaidi kuhusiana na Putin. Na kamata gazeti lingine mkononi mwangu, gazeti Uhuru asubuhi hii ya leo. Gazeti hili limeandika mauaji wenye ualbino yaibua wadau nchini. Tanzania na India kushirikiana kufikia malengo ya nishati safi. Majaliwa tutayaenzi mema yote yaliyofanywa na Nzunda. Habari imeandikwa katika kurasa ya 2 ya gazeti hili la Uhuru. Serikali yakamilisha upembuzi wa ujenzi SGR Mtwara na Mbamba Bay. Habari hii imeandikwa katika kurasa ya 3 ya gazeti hili pia la Uhuru asubuhi hii ya leo. Na kamata gazeti lingine, gazeti wa Machinga. Gazeti hili limeandika serikali yatangaza umeme kuwaka kila kona nchini. Naibu Waziri Kapinga atangaza kila kona kung'ara kwa mwanga wa umeme. Vituo vya kupozea umeme kujengwa Kilosa, Mbinga na Hanang. Vitongoji 33,000 vyafikiwa na huduma ya umeme, wakandarasi kuendelea kusimamiwa kwa weledi.
Habari pia imeandikwa katika kurasa ya 3 ya gazeti hili la Wamachinga asubuhi hii ya leo. NEMC yahimiza wawekezaji kuepuka athari za jamii na mazingira. Barozi Kaseke ateta na mkurugenzi mtendaji wa ATCL. Utakufahamu zaidi kamata gazeti Wamachinga, nenda katika kurasa ya 2. Habari hiyo imeandikwa hapo. NARC na TRC, Benki ya Dunia kuanza ujenzi mabwawa 6 kukabili mafuriko kulinda SGR. Habari hii pia imeandikwa katika kurasa ya 2 ya gazeti hili la Wamachinga. NMB yapiga jeki hospitalini. Dr. Jakaya Kikwete, shule za msingi. Shule za msingi zimefanyaje? Kamata gazeti Wamachinga uweze kufahamu zaidi kuhusiana na hiki kilichoandikwa hapa. Na kamata gazeti lingine mkononi wangu, gazeti Mwanahabari, pia kutazama kile kilichoandikwa hapa. Jokate awataka vijana wanaoaminiwa wafanye kazi kwa bidii, asema pia wawe wabunifu wanapopata nafasi za uongozi ndani ya chama na serikali kwa manufaa ya taifa. Abainisha lengo lingine la kwenda Iringa ni kuinua kituo cha Ihemi kwa chachu na fursa zaidi kwa vijana. Habari imeandikwa katika kurasa ya 4 ya gazeti hili la Mwanahabari asubuhi hii ya leo. Majaliwa wa Tanzania watakumbuka na kuyaenzi mema yaliyofanywa na Tixon Nzunda. Padri aliyetuhumiwa mauaji ya Asimwe asimamishwa na kanisa. Takufahamu zaidi kama gazeti Mwanahabari. Na katika kurasa ya 4, vitongoji 33,000 nchini vyapatiwa umeme. Naibu waziri wa nishati Judith Kapinga asema dhumuni la serikali ni kuhakikisha vitongoji vyote nchini zaidi ya 60,000 vinapata umeme. Takufahamu zaidi kama gazeti Mwanahabari, nenda katika kurasa ya 3, habari imeandikwa hapo. NEMC yahimiza wawekezaji kuepuka athari kwa jamii. Namna gani NEMC wamehimiza? Kama gazeti Mwanahabari asubuhi hii ya leo, uweze kupitia kile kilichoandikwa hapo. Na kamata gazeti lingine mkononi mwangu, gazeti Zanzibar Leo. Gazeti hili limeandika Dr. Mwinyi, serikali yaandaa operesheni kuimarisha ulinzi. Rais Chakwera amteua mrithi wa Chilima aliyefariki kwenye ajali ya ndege. Utakufahamu zaidi kama gazeti Zanzibar Leo. Na katika kurasa ya 9, kanisa la msimamisha padri anayetuhumiwa mauaji ya albino. Muswada wa matumizi wapitishwa. Maadhimisho ya Kiswahili kufanyika Dar es Salaam. Habari pia imeandikwa katika kurasa ya 3 ya gazeti hili la Zanzibar Leo. Wawakilishi wapitisha bajeti kuu ya serikali. Takufahamu zaidi kamata gazeti Zanzibar Leo na nenda katika kurasa ya 3. Habari hii imeandikwa hapo kwa undani zaidi. Na kamata gazeti la mwisho mkononi mwangu asubuhi hii ya leo Juni 22, 2024, gazeti Mwanasports, kutazama kile kilichoandikwa hapa. Gazeti hili limeandika Komasava na saluti kwa Kante, sakata la Lawi ukweli ulivyo, Simba na Costi kuburuzana FIFA. Takufahamu zaidi kama gazeti Mwanasports asubuhi hii ya leo uweze kufahamu zaidi kuhusiana na sakata la Lawi na ukweli ulivyo. Chama na Aziz Ki, kuna kitu kinakuja. Habari imeandikwa katika kurasa ya 2 tu ya gazeti hili la Mwanasports asubuhi hii ya leo. Na mimi kufikia hapo sina la ziada katika dukuzi ya vichwa mbalimbali vya magazeti vilivyochomoza na kupewa nafasi asubuhi hii ya leo kutokea nchini Tanzania. Mimi ni George Emmanuel, mpaka wakati mwingine. Lakini kama bado huja subscribe YouTube channel yetu ya Habari Plus, hakikisha kwamba unagusa hicho kialama cha kusubscribe ili wa kwanza kupata habari zingine zitakazokujia hivi punde.